Je, itakuwaje nikikwambia kwamba baadhi ya operation hatari zaidi katika historia ya kisasa zilifanywa na watu ambao hutawahi kujua majina yao, hutawahi kuona sura zao, na ambao hata uwepo wao kirasmi umefunikwa na ukimya? Hakuna picha kwenye vyombo vya habari, hakuna mahojiano kwenye runinga za usiku, hakuna vitabu vya kumbukumbu vinavyouzwa madukani. Lakini pale ambapo hali ni nyeti sana kisiasa, ni hatari sana na kushindwa si chaguo, Marekani hurejea kwa kikosi kimoja tena na tena, na kikosi hicho kinaitwa Delta Force. Leo tutapata kuangalia Delta Force ni nini, ni akina nani, na ni kikundi kipi hasa, kilitoka wapi, na kwa nini imekuwa ni kikundi mojawapo au kitengo mojawapo cha siri sana duniani zaidi katika historia ya kijeshi. Sasa na bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tuangalie hawa Delta Force ni nani. Delta Force kirasmi inajulikana kama First Special Forces Operational Detachment. Delta Force ni kikosi cha juu kabisa cha jeshi la Marekani kinachohusika na kupambana na ugaidi, uokoaji wa mateka na operation za hatari sana duniani. Mara nyingi kikosi hichi cha Delta Force hulinganishwa na Navy SEAL Team 6, lakini Delta Force ina falsafa yake ya kipekee ambayo kiukweli ni tofauti sana na vikosi vingine. Sasa hebu tuangalie kazi yao kuu na majukumu yao ni nini, ambapo wakitumwa kwenda kutekeleza misheni zao. Delta Force kazi yao kubwa ya kwanza ni mashambulizi ya moja kwa moja, yani direct action, kuokoa mateka, kuwakamata au kuwaondoa walengwa wa thamani kubwa. Na hii inaipa tofauti na vikosi vya kawaida. Delta Force haifanyi operation kubwa za wazi, ina utaalamu wa kisasa ambayo wanafanya kwa kasi ya hali ya juu na siri ya hali ya juu mno, kama tulivyoona jinsi walivyotekeleza yale majukumu ya kumkamata rais wa Venezuela, yani Nicolas Maduro. Ndugu yangu, ukiwa sambamba na Fahamu na Elewa TV, sasa twende rasmi tuangalie chimbuko na asili ya kikosi hichi cha Delta Force. Chanzo cha Delta Force kinarejea mwishoni mwa miaka ya 1970 wakati ugaidi wa kimataifa ulipokuwa unaongezeka kwa kasi ya ajabu. Hii ni mara baada ya tukio la mauaji ya Olimpiki ya Muniki mwaka 1972 lilionyesha ukweli mchungu. Marekani haikuwa na kikosi maalum cha kudumu cha kukabiliana na migogoro ya mateka popote duniani. Hivyo walishindwa kwenda kuokoa mateka mara moja walioko katika nyanda tofauti tofauti za dunia. Hivyo basi Marekani kukosa kikosi maalum cha kudumu cha kusaidia taifa lao kuokoa watu wake, hivyo ilimfanya mtu mmoja aitwaye Colonel Charles Beckwith aliyewahi kuhudumia na kufanya kazi na kikosi cha Uingereza cha SAS aliona pengo hili waziwazi. Basi bwana huyu Beckwith alitumia mfano wa SAS ambapo alikuwa akihudumia kwa muda mrefu. Alihisi kusukumwa kuunda kikosi maalum ambacho kitaweza kufanana na kikosi chake cha zamani, yani SAS, kitakachokuwa imara hata kupita hicho kikosi kilichomjenga na kumform yeye mwenyewe kwa lengo la kutumikia taifa lake la Marekani.
Na ilivyotimia mwaka 1977, bwana huyo aliweza kuanzisha rasmi kimya kimya kikosi cha Delta Force bila sherehe, bila matangazo, bila hata ya kuwajulisha watu wa nje. Yani kilifanywa na bwana huyo akiungana na serikali kimya kimya kwa siri ya ajabu. Hivyo zikawekwa sheria za mchakato wa kuchaguliwa kujiunga na kikosi hicho cha Delta Force, na sheria hizo zikawa ni sheria ngumu mno, yani kupata nafasi kujiunga na kikosi hicho cha Delta Force sio rahisi kama watu wanavyodhani. Mpaka sasa kikosi hichi cha Delta Force huwa hakuna fomu maalum ya maombi, hakuna matangazo ya kuajiriwa au kuajiri, na mara nyingi wanaokuwa wanachaguliwa kujiunga kwa kikosi hicho cha Delta Force huwa ni wanajeshi bora kabisa kutoka katika vikundi vya Army Rangers, Green Berets na vikosi vingine maalum vya nchi hiyo ya Marekani. Na mara nyingi kabla ya kumchagua mtu au kumteua kujiunga na kikosi hicho, huwa kuna uchunguzi maalum wa nguvu ya mwili wake. Hivyo watu huwa wanapata nafasi ya kujiunga na kikundi hicho, yani kwa kuitwa, kwa kualikwa na sio kujipeleka. Na michakato yao ya kuchagua watu, yani ya kuwaita watu kujiunga na kikosi hicho, ni lazima awe mwanajeshi kama tulivyosema wa kikundi fulani katika nchi hiyo ya Marekani. Na michakato hiyo huanza na nguvu ya mwili wake, akili na uthabiti wa kisaikolojia. Hivyo mwanajeshi huyo ambaye ametoka katika kikundi fulani cha jeshi katika taifa hilo hupimwa jinsi anavyoweza kutembea umbali mrefu bila usingizi, na huwa na mkazo wa mara kwa mara. Na walimu wanaowapima vijana hao huwa hawajali ni nani anamaliza kwanza. Wanachokijali ni kwamba anaendelea kusonga mbele, anatatua matatizo na anabaki mtulivu pale mambo yanapoharibika. Na inasemekana kuwa vijana wengi ambao wanatoka katika makundi mbalimbali ya jeshi katika nchi hiyo ya Marekani, wengi wao huwa wanashindwa. Ni wachache sana wanaochaguliwa na wanaopita katika vikwazo hivyo, yani katika mitihani hiyo ya kujiunga na kikosi hicho cha Delta Force. Na mara tu baada ya kuchaguliwa, mafunzo huwa magumu zaidi kadiri unavyoendelea mbele, maana unavyopata nafasi tu ya kupita mtihani wa kwanza na kuchaguliwa kujiunga na kikosi hicho, unaanza mafunzo maalum ya mapigano ya karibu, yani CQB. Mafunzo ya ufyatuaji wa risasi wa hali ya juu na usio wa kawaida, mafunzo ya kuvunja majengo, ujasusi na ufuatiliaji. Na mara nyingi mazoezi yao hufanya katika miji bandia, huku wakiwa na ndege, meli, vitu vya chini ya ardhi, na wanajifunza jinsi ya kuvamia, yani kwa ambushi, na jinsi ya kuokoa na jinsi ya kuchukua kile ambacho wametumwa waende kukichukua au kukikamata kwa njia ya siri mno na ya uweredi wa hali ya juu. Lakini mission au lengo lao kubwa ya kikosi hichi na yenye kipaumbele ni uokoaji wa mateka na wale watu waliotoka taifa la Marekani wenye kufungwa katika maeneo tofauti tofauti, wanapewa kipaumbele kikubwa cha kwenda kuokolewa kwa hali ya siri mno. Na wanajeshi wa kikosi hicho wanakuwa wameshaapa, yani mauti au maisha. Hakuna kuogopa, ni kusonga mbele na kufanya kazi kwa uweledi wa hali ya juu. Na wanahimizwa kufanya kazi chini ya Joint Special Operation Command, mara nyingi wakishirikiana na mashirika ya kijasusi. Katika operesheni zao nyingi huvaa nguo za kiraia, hutumia magari yasiyo na alama, hufanya kazi bila kutambulika kabisa. Hii huwezesha Marekani kutekeleza operesheni nyeti bila kuchochea migogoro mikubwa. Ndiyo maana uvumi na nadharia nyingi zimeibuka, lakini hiyo ndiyo siri ya kazi yao, yani Delta Force sio wa mchezo. Kwa wale wasiofahamu, Kikosi hiki kimeweza kuhusika kwenye operation na majukumu halisi kama operation za kupambana na ugaidi Mashariki ya Kati ambayo yalifanyika hivi karibuni tu. Walihusika pia kukamata walengwa wakubwa wakati wa Global War on Terror. Na licha ya mafanikio hayo katika operation hizi kubwa zaidi, kikosi hiki huepuka umaarufu, maana huwa wanatunza siri katika operation zao za ujasusi, ufuatiliaji na uokoaji. Hawa jamaa wanaweza kutumia wiki au miezi wakijichanganya na mazingira, wakikusanya taarifa, yani data, na huku wakisubiri muda sahihi wa kuchukua hatua. Ndugu yangu, na sasa tujibu swali kubwa ambalo watu wengi huwa wanajiuliza ya kwamba hawa Delta Force ni akina nani na wanafanya nini? Kama nilivyokwisha kusema awali, hawa Delta Force sio tu kikosi cha kijeshi, ni chombo cha mwisho kabisa katika ngazi ya Marekani ya kijeshi. Na mara nyingi huwa huonekana pale ambapo diplomasia imeshindwa kufanya kazi yake. Hivyo Delta Force iko kwenye ukingo wa juu kabisa wa vita vya kisasa, ambapo siri, ujuzi na kujitoa mhanga hukutana na hutumika. Na kila wakati wanapokuwa wanaitwa kushughulikia kitu fulani au kutekeleza misheni fulani, mengi huwa yakihusishwa na siri ya hali ya juu.
Trainee
Na hii ni kulingana na mafunzo na sheria za kikosi hicho.
Part of the induction ceremony. Now they take that next step in their career.
Hii ni Fahamu na Elewa TV. Mwandishi na mchambuzi ni Pascal Nombo. Tafadhali usisahau kusubscribe na kucomment.